Wengi wetu ndio tuwaona fakhri tukijifananisha na watu wa kijahilia, kufar, kuona makafiri kila wanapofanya jambo na sisi tunataka tuige. Na hapa sizungumzie yale yaliyo na manufaa na sisi, sababu yale huwa hatuigi. Humuoni kijana wa Kiislamu akasema, ah, yule kafiri amevumbua ndege, wacha na mimi mfanye bidii mvumbue ndege nzuri zaidi. Huoni hayo. Lakini amenyoa kama kuku na mimi nitanyoa kama bata. Upumbavu tu yani ndio walionao. Mambo ya kipumbavu ya kijinga ndio utaona waiga. Amechora sijui tatuu wapi na mimi nitachora. Kisha akiichora sasa, kama amechora ndani huko sasa, ikiwa avaa nguo ndefu haiwezekani, ona jitu limevaa mkata mkono ule. Nini aonekane na yeye? Kumbe amemuona mumathil ekta fulani akifanya na yeye wafanya. Angeweza kumuona mtu atembea kama ambaye yuko kwenye film, si wanavyojia wanavyo act, hivyo ndio wanavyofanya. Yani mambo ya balaa balaa. Sisi tumekatazwa kuwaiga watu wa jahiliya, tusiwaige, tukae mbali na vitendo vyao. Haswa sisi vijana mara nyingi tunayo mambo haya ya kuwaiga watu wa kijahilia. Mtu ana fakhri, alafu we shangaa kitu kimoja. Kijana kama huyu usikutane naye msikitini, unakutana naye nje hivi mahali, akuona wewe uko nyuma. Yaani wewe ulivaa kanzu, una ndevu zako, kanzu yako nisfu saq, umejiheshimu. Akikuangalia hivi aona do, yule jamaa yuko backward, ko nyuma kabisa. Yeye ndio ameendelea. Yeye anayevaa suruali yake nisfu gade, yani nusu makalio pale, yeye huyu ameendelea. Yani wewe umeona daima atamshika suruali yake inua, si uweke kiunoni baba, kunani? Huko ashikashika huko chini, akikimbia kidogo ashikashika chini, ashikashika ashikashika makalio kila saa. Haya maendeleo kwao. Kavaa kipuli upande wa kulia ama kushoto, hajui hata maana yake nini. Wale waliovaa, wale wanaovaa maana yake hu yani maf'ulun bihi mansub, kwisha. Yani maana yake huu ninao mmoja, akivaa viwili maana yake nina wawili. Kisha wewe umeona mwanamume mzima kijana wa Kiislamu aenda tafuta kipuli avaa na yeye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jamaa, malakum, mambo ya kijahilia haya sisi sio kuyaiga, alafu tukajiona tunaendelea. Na ukienda katika nchi hizo za kikafiri ambao watu fanya hivyo, wanaofanya hivyo si wale werevu kweli. Hutomuona mtu na kazi zake na elimu yake hiyo hiyo ya kidunia akifanya upuzi kama haya. Mambo yafanya na wale sakat, wale watu ambao hawana maana kule ndio wanaoyafanya. Si ati ni watu ambao waheshimiwa. Si maona waheshimiwa watu ambao wana makampuni makubwa makubwa. Ushamwona mtu ati amvaa vipuli, sijui amvaa nusu nguo nusu huku chini nini. Utaona watu na heshima zao bwana. Sasa wewe wawaiga watu sio, yani ukawa ndio washuka kabisa, huna maana. Sallallahu alaihi wasallam. Mpaka ukija ukigundua sasa kuwa sivyo hivi, miaka imepita mingi mingi katika mambo ya upuzi. Wallahu musta'an. Man'u tashabbuhi bil jahiliya, tuchunge kujifananisha na watu wa jahiliya.